Wanasema ati mi huwezi nipeleka mahali, mi niko na mabeshte makarao ama mi niko na mabeshte lawyer. Huyo jango nakwambia life yake anakuwaga na hiyo thought, amebuild foundation yake kwa mabeshte wake. Huwezi mpeleka mahali akijiambia. Then beshte yake, God forbid, anavutwa job, ataambia nini watu? Kwa sababu foundation yake ilisha shift, alibuild his foundation on the sand. Kila foundation msee ana make itadetermine ile kejeng itakalia hiyo foundation. Because first of all, the foundation ile Kandifu kwanza alifikiria kumake, kwanza alipiga hesabu ya nikibuild hii foundation, hii keja itakalia hii foundation na itadunda. Kandifu akakaa chini akaangalia fiti sana na akafanya hesabu yake fiti sana, wakaeka machuma, wakaeka ballast, wakaeka nini, wakapiga wakaicement fiti ili keja sasa ianze kupanda juu. Life ya mwanadamu inakuwaga build na foundation. Life yako vile iko leo hii ni kwa sababu ya foundation ile wewe ulitengeneza. Life ya mwanadamu huwaga inabuildiwa na thoughts. Who you think you are, that is the life utalive. Christ alipatiana instance akasema kwa Matthew 7:24, alisema ule msee wote ata listen to my words na do them, atakuwa ni kama ntamliken kama msee fulani amebuild keja yake kwa rock. So from this respect inakuambia the life of a human, it is built on thoughts, it is built on words. Kuna wasee walimekigi their lives upon the foundation of themselves. Yaani unapata msee anajitambua, anasema mimi ndio ule msee, lakini kwa sababu Christ alisema rain must come, wind must come kutry that house. Si ume build on yourself, then ka disease kakakam, that is rain ama wind, then inakugonganisha, unapata umelose your job, umelose your family, everything you had because of that disease. You build on the wrong foundation. You build on your own thoughts, your own words. Kuna mbogi ingine anaweza build on their parents, kwa sababu maparents wake ni mabombe, they are rich. Mtoi anaangalia hivi mamake na budake, anacheki, mi naweza fanya anything kwa hii life, madhangu na budangu atani bail out, atanisaidia. Then kwa sababu Christ alisema rain na wind must come, na we uli build your foundation on your parents, then kitu fulani, God forbid, ina happen ya your parents kidogo inawatetemesha, then ile mali walikuwaga nayo, ile ulikuwa unaangalia unakuwa na faith in, inaporomoka yote, unashindwa sasa utachezaje. Mbogi ingine imebuild their trust na watoi. Mzazi anasomesha mtoi kutoka grade ya chini, anampeleka mpaka university, ameweka thought yake na words zake, anasema huyu mtoi ndio atanisaidia. Sijui kama mshaisikiaga mapero kama hao. Anasomesha mtoi kindergarten, wapi wapi, anasemaga, anaambiaga wamadha mtaani, huyu mwana niwe akadeithia, huyu mtoi ndio mimi atanisaidia. You are building your life on the wrong foundation. Mtoi anafika university ama hata anapata job, then anaanza kukunywa, anaanza kucheza na madre na wasichana, anaanza kucheza cheza uvifani. Ile job alikuaga ilikuwa inawapatia madoo, anavutwa. Now life yako mama inakuja ikicrumble down because you build on the wrong foundation. You build in your own mental capacity, your own thoughts. Huyu mtoi ndiye atanisaidia. Unapata? Sai tuna talk about Ruto. Government ilichagua na 2022 elections, wase wakaenda. Some people waliekaga their faith kwa government ya Kenya, wakajua hii gava walai ikipita mambo itachange. Saa hii tunabonga watu, the same same people walivote ndio wanasema hii gava hata sasa hatuitaki kabisa. Why? Because their mental pattern, their thoughts were They built on the government of Kenya. Leo hii wao ndio wanalia wakisema sijui nani nani ashuke kutoka kwa mti. Unaelewa? Because a human being, life yako iko embedded. Foundation yake ni words. Kuna mbogi ingine wameweka their faith in their friends. Sijui ama ushaenda mtaani ukasikia wase wanasema ati mi huwezi nipeleka mahali, mi niko na mabeshte makarao ama mi niko na mabeshte lawyer. Huyo jango nakwambia life yake anakuwaga na hiyo thought, amebuild foundation yake kwa mabeshte wake. Huwezi mpeleka mahali akijiambia. Then beshte yake God forbid anavutwa job, ataambia nini watu? Kwa sababu foundation yake ilisha shift, alibuild his foundation on the sand. Leo hii analia akisemaga woi rada, ana huyo mse wa kuwekea faith in. Tumeona wangapi wakiingia kwa depression the time wameachana na their husbands. Yani mse juu mmeachana, life ya mtu inakuwa miserable hata kuliko vile alikuwaga kwa marriage. Kama ni youth anaingia kwa tei kabisa, anakunywa kukunywa kwa sababu mama akikumbuka manze mama ameishia na manze sahii watu hii wameenda na mama, anakunywa kukunywa kukunywa mpaka ana lose job yake, anaenda akiendanga mpaka ana dedi. Some of them, kama ni dem alikuwa ameshikilia that marriage, kitu imehappen, wameseparate, then ule dem anaanza sasa kuwa kama prostitute juu lazima sustain hao watoi. Why? Because words za Christ hazikuwaga in their minds. Their thoughts wa tutakaa hapa mpaka ile day tutadedi. Christ kwa hiyo Matthew 7:24 alisema, if anyone listen to these words of mine and does them, I will liken him like a man amebuild on a rock. When the rains descended and wind blew, hazikuweza kutetemesha nini? Ile keja. But everyone alibuild on sand. Ni yule mse wote alilistenigi to the words of Christ, akaenda kubuild his own foundation. That is the foundation of sand. So mbogi mingi huku nje na life za wasee zimeharibika sana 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 kwa sababu wamebuild on the wrong foundations. Kwa sababu Christ didn't say the rains won't come. Hakusema the wind won't blow. The seed in life, mambo lazima ihappen. Unapata? Lazima watu wafutwe job, lazima watu wakuwe wagonjwa, lazima gava icheze watu. Yeah? So all these things Christ didn't say hazita happen. But woe unto him ule atapatikana na foundation amebuild on sand. In fact, wacha niwaambie what is coming in the world, mpaka watu watashtuka wao wenyewe, because the world is set. The demons wata unleash terror in this world. Everything inapangwa saa hii na the devil itakuwa massive sana in the world of man. If your faith hauku build on Christ, hauna foundation ya Christ, health, economy, matters finance, relationships, yeah, marriages, children, if at all hauja build on the foundation of the words of Christ, then ole wako, kwa sababu what is coming into the world, watu watashangaa.